Changamoto tulizonazo sisi ni cha kwanza kabisa ni kuto kupewa elimu, yaani elimu kwa mfano upande wa mapato, mapango ya serikali. Mapango ya serikali hatushirikishwi. Inaweza ikatokea tu leo imekuja kutoka kwenye 50,000 ukuta hela imefika 150,000 mpaka 100,000. Hatujashirikishwa na hatujapewa elimu kwa nini wamepandisha. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo kwenye wilaya yetu zipo. Kwa kifupi, watu wanakaa tu wanaamua bila kushirikisha.
Ule utitiri wa kuingia dirisha hili dirisha hili, kwa mfano mtu wa upande labda, kwa mfano nizungumzie upande wa uvuvi, kuna leseni ya uchakataji ya kukusanya mazao ya uvuvi, kuna leseni ya biashara, bado kuna TFD na TBS, lakini pia kuna tozo zingine mbalimbali ambazo zinakuwepo, japokuwa kwa kiasi kikubwa sasa hivi serikali wameiangalia sana kwenye sekta yetu ya uvuvi na wamejitahidi kupunguza ule utitiri wa kodi, lakini bado angalia hata kwa mfano mtu anaye shona, mbunifu, yule mbunifu yeye ni mshonaji kwanza, ni designer, lakini pia anashona, atatakiwa awe na lebo, anatakiwa awe na logo yake. Lakini sasa ili aweze kunani, kuna mabango yale atengeneze. Mabango ni gharama, kila kitu ni gharama. Tulikuwa tunaiomba serikali yetu tukufu, kwa sababu ni serikali sikivu, waangalie jinsi gani ya kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo na wafanyabiashara wadogo tuweze kuingia katika mifumo sahihi, lakini vitu vyote viweze kwenda kwenye mstari moja au dirisha moja ambalo tungeweza kufanya vitu vyote kwa pamoja.
Ni jambo la muhimu sana kwa sababu hili hata zamani lilikuwepo, lakini baadaye wakaliondoa. Lakini kwa hivi sasa teknolojia ni nyingi na matatizo ya kimitandao yapo mengi, kwa sababu kuna watu wengine wanatumia fursa hiyo ya kimitandao kuweza kutapeli watu. Kwa hiyo kuna haja kila wilaya katika taifa hili wakiwepo mawakala ama ofisi za BRELA, kwa sababu lengo ni kuingiza thamani, kwa sababu wanakwenda kufanya leo, inatakiwa wanatoa huduma hii, huduma haitakiwi kuwa juu. Wala leo makao makuu yako Dar es Salaam, makao madogo yako Dodoma, kwamba taifa hili ni kubwa, ni lazima watu wawekeze upande wa halmashauri. Kama halmashauri wakiajiri mtumishi mmoja wa BRELA ni fursa kubwa sana, kwamba wanaokuja kusaidia leseni zao au kusajili au kuanzisha au kuhuisha leseni za katika halmashauri, na ikiwepo ofisi rasmi ya BRELA, ni virahisi sana kazi hii ikafanyika kwa siku moja kwa kushirikiana na serikali. Pia na serikali itaendelea kupata mapato, pia BRELA wataendelea kujiendesha wenyewe kama sekta binafsi.
Mwingiliano kati ya taasisi hizi ni kweli upo, lakini BRELA pamoja na TRA tunafanya kazi kwa pamoja sana. Kwa mfano hata ukiangalia namba ya kampuni inayotolewa siku hizi ndo namba hiyo hiyo ambayo inakuwa ni TIN namba ya biashara ya mtu. Kwa hiyo tumerahisisha kuliko uende TRA uanze tena kuomba ombi la kupata TIN namba, unaenda tu kule wanakuprintia kile cheti cha TIN namba baada ya kuanza kupeleka ombi jipya. Changamoto kubwa tunayokutana nayo ni wadau wetu kuomba ofisi za BRELA ziweze kuwa katika kila mkoa ama katika kila wilaya tuweze kupatikana, kwani kwa sasa ofisi zetu ziko Dar es Salaam tu kwa maana ya ofisi kubwa na ofisi ndogo zilizoko Dodoma. Kwa hiyo hatuna ofisi katika mikoa hii mingine. Hivyo wadau wetu wameshauri kwamba BRELA ianzishe ofisi katika kila mkoa ama kila wilaya ili kuweza kuwasaidia kupata huduma kwa karibu zaidi, kwa sababu huduma haiko ya usajili tu. Kuna mambo mengi hata baada ya usajili, kuhuisha taarifa za kampuni, kujaza mizania, wanapata changamoto sana, kwani wanakutana na vishoka ambao wanawachaji hela nyingi kulinganisha na kama mtu mwenyewe angeweza kuwa na uelewa akaingia mwenyewe kwenye mfumo na kufanya kile anachotaka kufanya kwenye mfumo kwa wakati huo. Kwa hiyo tumelipokea na tutalipeleka kama ombi kutoka kwa wadau wetu kwa ajili ya kuanzishwa ofisi za kanda ikiwezekana, ama katika kila mkoa na kila wilaya, ili huduma zetu ziweze kufikika kwa urahisi zaidi.